Of course tulichobakiwa nacho kwa sasa hivi basi ni kuweza kukusogezea kile ambacho kinajiri hususan viwanjani, na nikizingatia basi nipo katika kuzingatia engo za hapa nchini Tanzania, na leo hii hapa nashuka kunako tetesi za usajili, ambapo basi nipo na story inayohusisha klabu ya Msimbazi, ambapo ni Manzi ameweza kuingia kwenye rada za Simba. Manzi ni nani? Of course kwa wanaofuatilia mpira watakuwa wanamfahamu. Hii hapa ni Dream Online TV. Kupata undani zaidi wa taarifa hii ama kuendelea kuzipata tetesi zote za usajili, basi ni kusitu kuweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama umefanya, tunakushukuru kwa kuwa mwanafamilia, lakini kama hujafanya bado nafasi ipo na bado tunahitaji wanafamilia zaidi na zaidi. Bana, nipo nikwambie tu kwamba Simba Sport Club basi unaambiwa kwamba kitasa cha Kinyarwanda kutua Msimbazi. Hii imekaa vipi? Unaambiwa Simba ipo katika harakati za kusuka upya kikosi chake cha sasa. Imeingia sokoni basi kuweza kusaka wachezaji wapya watakao irudishia makali na tayari imetua kwa beki na nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda. Hapa namzungumzia Thierry Manzi ambaye kwa sasa basi yupo nchini Ubelgiji. Manzi mwenye umri wa miaka 26 tu ni beki wa kati anayemudu kucheza namba 4 na 5, akitumia vyema miguu yote kwa ufasaha na anasifika sana basi kwa kukaba, kuanzisha mashambulizi na ni mkali wa kucheza mpira ama mipira ya juu. Kama unajiuliza Simba ilimuona wapi beki huyu, jibu ni jepesi tu kwa kuwa jina lake limependekezwa na kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho, kwani waliwahi kufanya kazi pamoja wakiwa Rayon Sports. Bana, vipi wana Simba hapo? Simba atakuwa amepatia ama atakuwa amepuyanga? Lakini of course mimi nikwambie tu kwamba ni mchezaji ambaye wenyewe wamemwona anafaa. Kocha huyu amewahi kufanya naye kazi na hivyo ameona basi pia anafaa kuweza kukihudumu kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu mpya wa 2023 2024. Bana, Simba inahitaji kusuka haswa kikosi chake kwa kuwa hakuna msimu uliokuwa mgumu kwao kama msimu huu wa ulio unaenda kumalizika hivi karibuni, msimu wa 2022 2023, kwa kuwa hawajaambulia chochote, na hiyo imeenda kwa Yanga, ambapo Yanga basi wameweza kufanya mengi, wameweza kuambulia makombe karibia yote hadi ya kimataifa wanaelekea ama yananukia. Bana, Simba na wenyewe wanahitaji kufanya hivyo. Kwa hivyo ili kuweza kufanya hivyo msimu mpya waweze kufurahisha mashabiki wao ni kuhakikisha wanasuka kikosi vizuri zaidi, kufukia makosa ambayo yapo na vitu vingine kama hivyo. Bana, nikusihi kwamba endelea kukaa na sisi kwa stories zingine nyingi kadha wa kadha tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Kavishe. Bana, nina tetesi nyingi sana ambazo zina uhakika hususan kwa klabu ya Simba. Nipo basi kule kwa kuwa tuna balozi yetu mule, basi anatusogezea zile za kuaminika. Nikusihi tu kwamba usikae mbali na sisi, ulipo tune ndipo penyewe.